Naye mbunge wa Wajir North Ibrahim Saney anaitaka serikali kuu haswa wizara ya ukulima kuangazia upande wa kaskazini mwa Kenya kama mojawapo tu ya maeneo ambayo yanaweza kuzalisha chakula cha kulitosheleza taifa. Akizungumza katika eneo la Watiti, Saney alisema eneo hilo ambalo linapakana na taifa la Ethiopia lina uwezo mkubwa wa kuzalisha mahindi, mtama na sim sim.
Ni wakati wa kuvuna katika eneo hili la Watiti, eneo bunge la Wajir Kaskazini. Baadhi ya wakulima walijitolea na kujishughulisha na upanzi katika msimu wa mvua za masika. Kwa kipindi cha wiki mbili sasa, hawajakuwa na kazi nyingine ila kuvuna mazao yao. Mrundiko huu ni wa sim sim ambazo husindikwa mafuta ya kupikia.
I'm eating popcorn, naturally grown, without any fertilizer. Very organic, very natural, so healthy, very sweet, sweeter than that one grown in Kitale and in Sugoi.
Lakini licha ya juhudi za wakulima, changamoto kuu ni ukosefu wa maji na mbolea ya kutosha. Wanachokivuna kwa sasa kilitegemea mvua, na iwapo mvua itafeli tena, basi hawatapanda chochote. Serikali kupitia Rais William Ruto imetangaza mipango ya kuhakikisha wakulima wanapata mbolea kwa bei nafuu. Hata hivyo, wakulima wa Wajir Kaskazini wanataka usaidizi zaidi wa serikali. Mbunge wao Ibrahim Saney akiongoza kwa kuitaka serikali kuingilia kati.
Maji pia shida, ni kisima kinaona kama damu damu kidogo, na kisima iko mbali huko kwa hii milima, si karibu, hakuna mashini, hakuna boli ya maana, shida nyingi.
Upande ya usaidizi mbolea kidogo naye imetufikia, na wizara ya agriculture wako na sisi, wanakuja wanatufunza mambo mingi, na pia kuna partners ambaye wanaitwa WFP wamekuja hapa pia wametuonyesha namna ya kulima na pia ufugaji wa nyuki pia wametuonyesha.
The minister thinks that nothing grows here, but I want him to see from where I am today, in my hands are bounties of what our earth can produce to alleviate food insecurity.
Kwa sasa baadhi ya wakulima wanaendelea na upanzi, wengine wakitegemea maji ya vidimbwi na visima ambavyo viko kilomita kadhaa. Wadudu pia wamekuwa tishio kubwa kwa wakulima, huku wakilazimika kutumia fedha nyingi katika ununuzi wa dawa. Katika eneo hili la Lesayu, wazazi kwa watoto wanatumia muda wao mwingi katika kidimbwi hiki ambacho maji yake yanawafaa wanyama na wakazi. Watoto hawa baada ya masomo shuleni wanakutana hapa na wazazi wao walioshinda shambani kuteka maji ya matumizi nyumbani. Baadhi yao wametoka zaidi ya kilomita 4 wakifika hapa kusaka maji. Wanaotaka maji safi hukwea mlima huu ambao umetenga maji ya mvua iliyonyesha msimu wa mvua ndefu.
Hata milimani maji inaisha, ili tunatafuta hapo kwa matown kama Buna, ili kilomita 15 hivyo.
Serikali kuu na ile ya kaunti sasa zikiombwa kuwasaidia wakazi haswa katika upande wa ukulima kwa kuchimba visima na kuongeza vidimbwi na kutoa mbolea ili kupunguza makali ya njaa. Nikiripotia runinga ya Citizen, naitwa Simon Wamae.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo, acha tuchukue mapumziko mafupi, tarudi baada ya muda usio mrefu.